Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia taarifa na habari mbalimbali ambazo zinajiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Siku ya leo tunakwenda kushuhudia mchezo wa Ligi Kuu Nbc Tanzania, mchezo ambao timu ya Young African wanakwenda kucheza dhidi ya Singida Big Stars kutokea Singida. Yanga kutoka Dar es Salaam walipata itilafu mbalimbali katika safari yao kuelekea Singida, lakini mambo baadaye yakakaa safi kabisa, na sasa leo majira ya saa 10 jioni katika uwanja wa Liti tutaweza kushuhudia mchezo mkubwa sana wa Ligi Kuu Nbc Tanzania. Huenda huu ndio ukawa mchezo ambao utawafanya Yanga wautakase ubingwa wao kwa mara 29 mfululizo, lakini pia ubingwa wa mara ya pili mfululizo, lakini ukiwa ndio ubingwa wa kihistoria kwa mara ya 29. Nasema hivyo kwa sababu gani? Yanga leo kama wakipata ushindi katika mchezo huu wa Ligi Kuu Nbc Tanzania dhidi ya Singida Big Stars, watakuwa wametofautiana baina yao na watani zao wa jadi upande wa Simba zifuatazo pointi 7. Na hapa Yanga katika michezo mitatu itakayokuwa imesalia, Yanga watahitaji pointi 3 pekee ili waweze kutawazwa kwa mabingwa. Hadi sasa kabla ya mchezo huu Yanga dhidi ya Singida Big Stars, Yanga wanahitaji pointi 6 watawazwe kuwa mabingwa wa Ligi Kuu ya Nbc Tanzania msimu 2022 2023. So kama leo wakiondoka na pointi 3 katika uwanja wa Singida Liti, basi moja kwa moja Young African watakuwa wanahitaji pointi 3. Yani katika michezo mitatu washinde mchezo mmoja pekee au wa draw michezo yote mitatu, basi wanatawazwa kuwa mabingwa wa Ligi Kuu Nbc Tanzania msimu huu. Jana draw ya Simba iliwafifisha mbio za kuwania ubingwa. Kama Simba jana wangeshinda, basi ingeongezeka presha kwa kiwango kikubwa, maana timu ya Singida nayo inahitaji kusalia katika nafasi tatu za juu Ligi Kuu Nbc Tanzania. So leo mchezo ni mgumu sana, lakini Simba jana kukubali kudraw na Namungo, hii inawapa nafasi Yanga kutafuta point 3 leo ili katika michezo mitatu iliyobakia waweze kupata ushindi. Tukitazama Yanga wanao michezo miwili migumu nyanda za juu kusini, wanao mchezo dhidi ya Mbeya City na wanao mchezo dhidi ya Tanzania Prison, ambapo kivyovyote vile Yanga huenda asingeondoka na pointi zote tatu katika michezo hii miwili. Kama Simba wangeshinda mchezo wa jana, ingewapa pressure zaidi Simba kama leo Yanga wangeondoka na draw dhidi ya Singida. Lakini hata kama leo Yanga wakiondoka na draw, bado Yanga wanao matumaini ya kutoa ubingwa katika michezo hii iliyobakia, kwa sababu tayari Simba nao ni kama wameshatupa taulo mapema. Ndio mambo makubwa ambayo yanaendelea katika mitandao kuhusiana na michezo. Tukizungumzia zaidi mchezo wa leo Yanga na Singida Big Stars, Yanga leo wanaweza kuanza mchezo wakiwa na kikosi kama kifuatavyo. Namba 1 Didi Diarra Djigui, namba 2 Djuma Shaban, namba 3 Joilo Marisa Mtambala, namba 4 Mohamed Baka, namba 5 Bakari Nondo Mwamnyeto, namba 6 Yani Kibangala Litombo, namba 7 Jesus Dukepo Moloko, namba 8 Alidi Aucho, namba 9 Fiston Kalala Mayele, namba 10 Steven Aziz Ki na namba 11 Kennedy Musonda. Yanga kuanza na full mziki ni kwa sababu wanazihitaji pointi 3 kwa hudi na uvumba ili waweze kubakiza pointi 3 katika michezo mitatu, watawazi kuwa mabingwa wa Ligi Kuu ya Nbc Tanzania kwa mara ya pili mfululizo, mara baada ya kuutwaa ubingwa huu kwa msimu uliopita wakiwa unbeaten bila ya kufungwa, lakini pia wakiwa wanaofikisha ubingwa wao 29 kama mabingwa wa kihistoria. Unazungumzaje mchezo huu utakaochezwa majira ya saa 10 katika uwanja wa Liti Singida, na unazungumzaje matokeo ya jana ya Simba? Shaka kwenye upande wa comment in the comment section. See you next time. Bye bye.